Je, ulisikiliza JamboKenya?
Unaweza kuongea na kiti, unaweza kuongea na kiti. Na ukiongea na kiti huwa tunasema kwamba hii ni vizuri uwe na mshauri. Kwa sababu utaenda hapo kama ni Atea amenikasirisha, ninamweka hapo na ninamwambia Atea, unajua wakati na wakati unazungumza unaitoa, unaitoa, unatoa. Kwa hivyo kuna njia za kutoa hasira, lakini nataka kusema inatoka kwa hasira inakuwa rage. Inakuwa sasa ni zaidi ya hasira. Sasa si hasira. Inakuwa sasa unajiuliza, nitachukua hii meza nitagonga. Ya? Unashindwa sasa, hata nikichukua mkono wangu nitagonga ukuta na sitasikia uchungu. Sasa hiyo imetoka kwa ile level normal. Imetoka kwa ile level normal. Sasa imeenda kwa ile level ambayo unataka tu kuharibu. Unataka kuharibu, unataka kuharibu. Ikianza kuchimba ndani, sasa na wewe vitendo vinakuwa sasa navyo ni vikali zaidi. Wakati ambapo inachimba ndani, ujue na wewe unatakiwa utumie njia ambayo itachimba ndani kutoa hiyo hasira. Na hapo ndio tunasema, kwa mfano sisi wanasaikolojia si husema andika kile tunaita unsent letter. Kwa mfano kama ni Jerida amenikasirisha, namwandikia tu, namwandikia wewe umenikasirisha, umenikasirisha, natoa hiyo hasira mimi mwenyewe.
Ama WhatsApp. Alafu hautumi.
Alafu hautumi, inaitwa unsent letter. Kufika hapo sasa lazima ujiambie stop. Lazima urudi nyuma, upunguze hasira yako. Lazima ukubali usikie hasira. Lazima ukubali upitie hiyo range. Na wakati unapitia hiyo range ni chungu, ni chungu, ni chungu, ni chungu. Lazima ukubali ya kwamba hutatoa kama mwiba. Kwa sababu wakati mwingi huwa tunafikiria kwa sababu niko katika hiyo level nitatoa tu kama mwiba, nitatoa tu kama mwiba alafu range iishe.
Inaisha.
Unatakiwa ujue kwamba kutakuwa na process ya polepole kwenda tu, lakini mwishowe ukitumia akili zako ufikirie juu yake, utaenda polepole na utaimaliza. Sasa hapa ndipo unaamua kama itakuwa constructive ama destructive. Ukikubali kuendelea na hiyo negative, negative. Kama wewe ni mwanaume na unaendelea kusema akanifanya hivyo, huyo mrembo nikafanya hivi, na alafu hivi, unaongezea mwenyewe. Au unaweza kuamua na kusema huyu bibi yangu hata afadhali nikae kando siku 3, na nikikaa kando siku 3 ujipatie muda sasa wa kudeal na hiyo range. Lakini ukiendelea tu kufikiria, unaendelea kuongeza moto. Ni kama unaongeza makaa kwenye moto. Kuna wakati ambapo hasira imezidi mpaka reasoning inaisha. Reasoning inaisha.
Ufikiri tena.
Ufikiri tena. Wakati huo sasa ufikiri tena, ndio unatakiwa sasa usimame useme nitajilazimisha kufikiria, nitajilazimisha kufikiria. Unaongea na wewe mwenyewe. Kuna kitu tunaita self talk. Nimekasirika, nimekasirishwa, lakini nitafikiria. Ukifikiria unajiweka stop. Ukijiweka stop unaanza kurudi normal. Kwa sababu wakati ambapo unafanya kitendo ukiwa na range, sasa hiyo wewe si normal. Sasa hiyo wewe ni more of abnormal than normal. Tunatakiwa tupige hatua nyingine. Sasa wewe una act kama bridge. Na katika Kenya, katika dunia, kama tungekubali kuwa bridge kwa wenzetu, pengine hivi vifo vingekuwa vimepungua. Lakini sasa ni kama unaona tu mtu ako na shida zake au mtu anakuja kuongea na wewe na ni kama hata huna muda wa kusikiliza. Lakini tukisikiliza alafu tuchukue hatua, nafikiri tungesaidiana sana sana.
Kuna.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.